Mtazamaji wa MCL Matukio, ni wakati mwingine tunakutana katika kipindi hiki leo siku ya Ijumaa tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2017 kukuletea habari hizi. Jina langu ni Alex Malanga. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliojenga ndani ya hifadhi ya barabara ya Morogoro wameanza kuvunja nyumba zao kwa hiari kupisha hifadhi ya barabara kama jinsi ilivyoamuliwa na serikali. Wakizungumza na MCL Matukio, wananchi hao wanaeleza.
Kuna wazee ambao mpaka saa hizi, bora mimi kijana naweza nikaenda nikakaa hata kwa nani, lakini kuna wazee ambao sasa hivi hawajiwezi, wamebomolewa makazi yao. Hawa wazee wataenda wapi?
At least hata apewe hata milioni 5 tu ajenge hata furusuti, inaweza ikamsaidia.
Naogopa kutokana na hali yangu mwenyewe, mguu wangu mbovu. Naomba nijisalimishe mimi mwenyewe.
Mtazamaji wa MCL Matukio, hii ndio hali halisi ya wakazi wa Kimara na maeneo ya Mbezi. Wananchi hawa wameamua kuanza kubomoa wenyewe nyumba zao ili walau waokoe vitu vichache. Tumaini Msowoya, MCL Matukio, Kimara.
Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe amesema wapo baadhi ya watumishi wa shirika la hifadhi la taifa TANAPA ambao hushirikiana na majangili kuhujumu hifadhi za taifa. Taarifa ya mwandishi wetu Raiza Saidi kutoka mkoani Tanga inasoma studio.
Akizungumza katika mkutano wa sita uliowajumuisha wahariri na waandishi wa habari waandamizi kutoka vyombo mbalimbali uliofanyika jijini Tanga, amewataka watumishi wa aina hiyo kuacha mara moja, vinginevyo watatumbuliwa.
Watumishi wetu na sisi watumishi wetu bado tuna shida na watumishi. Unajua tuna watumishi wengi, lakini ndani ya wengi 90% wazuri, lakini bado tuna 3, 4, 5, 6% ya watu wasio waaminifu ambao nao wanashiriki na majangili, ambao wao wanapokea pesa kwa wafugaji, wanaingiza mifugo ndani ya hifadhi zetu. Bado tunao. Na leo tena nichukue nafasi hii kupitia kwenu na kupitia kwenye vyombo vyenu kuwatumia barua kwamba bado tunaangalia kwa makini, na pale tutakapongamua mtu kwamba yuko kwenye shule hiyo, tutaendelea kuwatumbua ili waweze kuondokana, tuweze kuondokana na watu hawa, kwa sababu sekta hii ni muhimu sana kwenye uchumi wetu.
Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Alan Kijazi aliwataka waandishi wa habari nchini kuendelea kutangaza utalii wa ndani ili kuweza kupata wageni wengi kutoka ndani na nje ya nchi.
Wageni wanaotoka nje ya nchi, ndani ya nchi yetu ni wachache sana, ni asilimia ndogo sana ukilinganisha na wale wageni ambao wanatoka nje. Kama shirika tumejitahidi kuweka mikakati mbalimbali ya kuweza kuwavutia watalii wa ndani waweze kutembelea hifadhi zetu.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela aliwapongeza utaratibu wa TANAPA kwa kufanya mkutano huo kwa kuwa amesema utawasaidia waandishi kuwa na uelewa wa masuala ya utalii pamoja na kutangaza vivutio vilivyopo nchini.
TANAPA imeweka utaratibu mzuri wa namna ya kucommunicate na vyombo vya habari, lakini pia kucommunicate na umma na dunia. Ni njia hii pekee ambayo watu wengi zaidi unaweza kuwafikia. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri na niwapongeze sana kwa sababu wame put this consistency. Kila mara, kila mwaka wamekuwa wakifanya huo utaratibu.
Katika kuendeleza dhana ya maendeleo hayana chama, mkuu wa mkoa wa Rukwa, kamishna wa polisi mstaafu Zelote Steven amewashirikisha madiwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika harambee ya kumalizia ujenzi wa jengo la huduma za afya ya uzazi na mtoto katika kituo cha afya cha Mazwi katika manispaa ya Sumbawanga. Mkuu huyo wa mkoa aliwaambia madiwani hao na watu wengine waliokusanyika kuwa kukamilika kwa kituo hicho cha afya kutawanufaisha wananchi wote bila kujali itikadi zao.
Sasa hii serikali ya awamu ya tano iliyopo madarakani si ya maneno mengi sana, hapana. Tunataka nini? Kazi, vitendo. Mimi naanza kazi. Mkuu wa mkoa wa Rukwa Zelote Steven, hapo nachangia tani 5 ya simenti.
Ahadi.
Baadhi ya vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 5.5 vilichangwa katika harambee hiyo.
Basi kwa mantiki hiyo, na mimi nitachangia mifuko 50 ya simenti.
Natokana na chama cha Chadema. Nami kwa kutambua umuhimu wa shughuli hii tachangia bandro moja ya bati.
Na katika michezo, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Elisante Ole Gabriel na rais wa kamati ya Olimpiki nchini Gulam Rashidi wamejitokeza kuipokea timu ya taifa ya riadha na kuogelea kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Timu hiyo ilikuwa ikitokea Bahamas ilipokuwa ikishiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola kwa vijana chini ya miaka 17. Mwanariadha Francis Damiano aliibuka mshindi wa medali ya shaba ya mbio za mita 3000, ndiye alikuwa kivutio katika mapokezi hayo.
Lakini naomba msisikitike, nimeona Francis Damas, jamani, ni furaha isiyokuwa na kifani. Ameshinda kilomita 3000 na ameshika nafasi nzuri, medali ya shaba, na nichukue fursa hii kumpongeza sana kwa niaba ya serikali kwa kazi nzuri sana ambayo ameifanya. Nimeongea naye kule ndani na amesema kwa kweli ana furaha ambayo hawezi kueleza, lakini la pili anasema anashukuru sana Watanzania ambao wamemwombea, lakini pia ametoa shukrani za dhati sana kwa kocha wake na walimu wake na TOC, si bwana Bai yupo yeye, na TOC pia ambao naamini wataongea baadaye kidogo na wao wamefanya maandalizi mazuri sana.
Na huo ndio mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala zako za magazeti ya The Citizen, Mwananchi na Mwanaspoti, lakini pia kupata mwendelezo wa habari hizi usikose kupitia mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu. Asanteni na jioni njema.